Kutoka jamii ya Samburu wametangaza kwamba watatoa majina ya washukiwa wa visa vya uvamizi ili kuimarisha usalama katika kaunti hiyo ya Samburu. Hii ni baada ya watu 7 kuuawa na mali kuibwa na wezi hao waliojihami kwa bunduki wiki iliyopita katika kaunti hiyo. Gavana Moses Lenolkulal amesema uvamizi umechangiwa pakubwa na bunduki haramu mikononi mwa wananchi.
Local banditry, particularly highway banditry, on the rise. And in collaboration with the community members, we are trying to appeal to our people to maintain peace. We are trying to appeal to security agencies to deal with the culprits. And hopefully, with that collaborative approach, we'll be able to settle these issues and maintain peace across Samburu County.
Na tunajaribu sana kuhimiza ya kwamba kama jamii tusikuwe watu wa kuficha wakora. Wakora hawajui ukabila, hawajui ndugu, hawajui dada, hawajui mama, haina kabila. Na kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo tumezungumzia leo, na tumeshukuru sana jamii na wazee wamesema wataamka kutoka kesho Jumamosi na hizi masiku ambazo zitakuja wataendeleza community meetings zao ili mambo ambayo yamefanyika kama ambayo yalifanyika last week yasifanyike tena.